Simba Sports Club imefanya maajabu bwana. Watu waliamini Simba anaenda kuzuia. Tumezungumza na Pep Guardiola mene Juma Mgunda akwambia nachofanya mimi ni kumshukuru Mungu. Nimeenda nimewaambia wachezaji wangu tukacheze, tumecheza, imewezekana. Bila shaka Simba wanastahili heshima, tunastahili kuwaheshimu kwa kile ambacho wamekifanya, si ndio?
Yeah. Hiyo heshima iko kwa muda sasa, na naweza nikasema kila mmoja ukimuuliza kwenye mashindano ya kimataifa, yani nani ambaye anakuwa kwenye midomo ya watu ni Simba kwa hatua ambazo amefanikiwa kuzifikia. Lakini safari hii imekuwa midomoni zaidi kutokana na mwalimu ambaye wako naye, Pep Guardiola mnene Juma Mgunda.
Juma Mgunda anakuambia ukimuuliza mjomba, ankali, boli imetembea, usikia alhamdulillah.
Hatari sana. Anaweza kaingizia maneno yake, yani uchoki kumsikiliza. Hiyo ndio faida nyingine ya mwalimu kocha Juma Mgunda.
Uchoke.
Amekuwa anaongea masuala ya kiufundi, lakini mwisho siku anaingizia utani, yani hivyo maneno mawili matatu unakuwa una enjoy kumsikiliza, lakini mwisho siku kazi yake inaonekana. Na nakumbuka mara ya kwanza kabisa anapewa hii nafasi ama hiki kijiti, alisema acheni kazi ifanye, yani acheni kazi ifanye kazi yake, yani kwamba nionyeshe kile ambacho mimi kama mwalimu ninacho. Kwa hiyo na hiko ndo ambacho anakifanya sasa hivi kocha Mgunda. Anatuaminisha kwamba hata makocha wazawa wana kitu wanaweza kukifanya kwenye hizi club kubwa na kikaonekana. Sasa yeye hajakionyesha kwenye ligi tu, kaja kukionyesha mpaka kwenye mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na tunaweza pia tukawapongeza klabu ya Simba kwa kuthubutu, maana huku ni kuthubutu. Tumeona kwa miaka hivi karibuni klabu hizi kubwa ni walimu wa kutoka nje tu, lakini Simba sasa wao wakaamua kwenda tofauti na kumpa mikoba mwalimu mzawa ambaye hivi sasa anatuthibitishia kwamba ana uwezo wa kufanya kitu na kikaonekana kwa Watanzania. Yeah.
Magoli matatu ameshinda ugenini tena dhidi ya magoli 3-1 ugenini. Bila shaka huku wewe unaona shughuli imeisha ama inakuwaje?
Ni ngumu pia kusema shughuli imeisha moja kwa moja, ijapokuwa wana faida kubwa ya mabao ambayo wameyapata ugenini.
Penda hapo ijapokuwa, yaani ukishasema ijapokuwa.
Yes, yani lakini yani inakuwa faida kubwa sana kwao, tayari wameshajitengenezea mzigo mkubwa, ijapokuwa
Kuna hicho Kiswahili sijui ijapokuwa, yamkini, sijui ingalikuwa, nyinyi Waswahili.
yani ukiwa unaongea kitu ukasema lakini, yani ujue tu kuna kitu kinatakiwa kuongezeka.
Hiyo lakini hiyo.
Ujue tu kuna kitu cha tofauti kinaongezeka hapo. Kwa hiyo ni tayari wana faida kubwa ya mabao ambayo wameyapata ugenini, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri. Unajua wengine wanaanza kukumbushia Diagosto na Namungo yale. Huwezi kusema pia ni timu mbaya, ni timu kubwa.
Kumbe umeona ile mijadala, sema Namungo kampiga 6 sijui huyo.
Wana mijadala iko mingi sana. Yes, kwa hiyo mijadala iko mingi sana inaendelea, wengine wanaona Diagosto ni timu dhaifu. Yaani huwezi kusema mimi juzi kati hapa nilizungumza nikasema, yani unasemaje Diagosto ama Al Hilal ni timu dhaifu, wako kwenye hatua sawa sawa na klabu zenu. Kwa hiyo na sisi klabu zetu ni dhaifu. Huwezi kukubaliana na hilo. Kwa hiyo ni klabu ambazo zimefanya jitihada mpaka kufika hapo walipofika. Kwa hiyo ni timu nzuri, na hata ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa wana historia zao. Kwa hiyo hiyo ya udhaifu, sijui huyu kakutana na timu ya aina gani, wote ni wazuri, wamefika kwenye mashindano ya kimataifa na kila mmoja hapo anatafuta nafasi ya kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo alichokifanya Simba ni muendelezo wao ule ule kwenye mashindano ya kimataifa, kwamba inawezekana Simba ikawa mbaya kwenye ligi, lakini ikija kwenye mashindano ya kimataifa inakuwa ni Simba tofauti. Na hilo kwa sasa hivi pongezi zote zitaenda kwa kocha Juma Mgunda, ukiachilia mbali viongozi na wachezaji wenyewe ambao ndo wanaenda kufanya sasa kitu chenyewe pale uwanjani. Kwa hiyo ni kuwapongeza tu na kuwatakia pia na wao kila la heri waweze kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ijayo, kwa sababu huwezi kusema mechi imemalizika japokuwa kuna magoli mengi, lakini kuna comeback.
Hapo ingalikuwa inakuja hapo.
Watu wanaweza kufanya comeback, lakini hatutaki hilo litokee. Sisi tunabaki na Simba kwa sababu inawakilisha Tanzania. Tunawaombea kila la heri pia waweze kufanya vizuri.
Tunu, mimi niliwahi kuzungumza na nani, General Moses Phiri. Akaniambia yule Chama yule ni master, tunajua ukikaa sehemu fulani anakuwekea mpira. Tunu, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia, wanatazama boli. Nikikwambia umuelezee Chama kwa mtu ambaye hamfahamu, utamwambia nini? Yaani mtu hamjui kabisa Chama. Let's say unazungumza na mtu wa Marekani ambaye labda hafahamu kabisa kuhusiana na ligi ya Tanzania.
Mbona Marekani tena?
Ehe, muelezee Chama kwa mtu ambaye hamfahamu.
Chama
Yaani mtu ambaye hamjui kabisa Chama.
Chama ni mchezaji ambaye anaweza kukuaminisha kitu ambacho wewe hujawahi kukiamini. Yaani kwamba mchezo wa mpira wa miguu sisi ambao tuko nje tunaweza tukaona yani mchezo labda mgumu, yani inakuwaje? Lakini Chama yeye ameturahisishia kazi.
Tuamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni rahisi sana.
Okay.
Yes, yani pindi ambako unakuwa na mpira, pindi ambako hauna mpira. Yani hivyo ameturahisishia kazi kusema kweli. Na watu wengi pia, ama niseme wataalamu wa mambo, kuna baadhi pia walikuwa wanasema kwamba Chama akiwa uwanjani huwa anachelewesha sana. Yani kwa staili yake ya kucheza, si ndio? Yani kwamba huwa anachelewesha, yani kwamba sehemu ya mashambulizi labda ni yeye anakuwa amepoa nini, lakini kila mmoja anaona kwamba staili ya Chama imekuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu amekuwa na maamuzi ambayo kiukweli kwa hali ya kawaida kwa sisi ambao tunatazama unaweza ukaona, kwa nini asifanye hiki, amefanya hiki, kumbe yeye alichokifanya kile ndio sahihi zaidi na ndio kinachoweza kuleta matokeo ambayo ni chanya. Kwa Chama amekuwa na akili kubwa sana ya mpira. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza nikamuelezea sana. Na akili kubwa sana ya mpira, tumeona kile ambacho anakifanya. Ni mchezaji ambaye tayari na yeye ana ulimwengu wake. Kwa hiyo mtu ukiamua kuwaelezea wachezaji ambao ni wa kigeni ambao wamekuja Tanzania kufanya kazi, sidhani kama Chama anaweza kawa nje kwa maana ya kuzungumzwa kwa kile ambacho anakifanya.
Okay.
Mbali na assists, mbali na magoli ambayo anayapata, ni mchezaji ambaye ni mzuri kusema kweli.
General je.
Yeah, amejipambanua kwa kiasi chake na ndio maana hata wachezaji wenzake wanamkubali. Moses Phiri na yeye pia ana ulimwengu wake.
Generali kipindi anatambulishwa mambo hakuwa mengi ujue.
Yes, ana ulimwengu wake. Wewe umesahau afisa habari wa, I mean, wa sasa hivi wa Young Africans enzi hizo. Alisema kwamba watu, I mean, namzungumzia Ally Kamwe. Ulisikia ile clip yake?
Nilisikia alifanya kwetu ile Mpenja TV.
Yes, of course, yeah, ilikuwa Mpenja TV. Amesema kwamba huyu, yani katika wachezaji ambao watakuja kuzungumzwa sana, miongoni mwao ni Phiri. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia sasa hivi kinaonekana. Analijua goli. Yes. Kwa hiyo mchezaji ukiwa unakuja na unaonesha utofauti, inakuwa ni kitu kizuri sana. Watu wanataka furaha, watu wanataka matumaini. Unajua Simba hapa katikati ilikuwa tayari kama imeshapotea fulani hivi. Yanga ndo alikuwa amekamata kila kitu. Lakini matumaini yameanza kuonekana sasa hivi kwa sababu ya mchezaji kama Phiri pia. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kufika golini basi yeye anakuadhibu tu na jambo linakuwa limekamilika. Na ndio wachezaji ambao tunatamani kuona sasa hivi wakiendelea kufanya vizuri kwenye soka la Tanzania.
Wewe mara ya mwisho kwenda uwanjani lini? Kwa Mkapa.
Wewe sasa jamani.
Mara ya mwisho.
Hivi karibuni, yes, sio mbali sana. Yeah, kutokana na ratiba tu, si unajua? Yeah, mtu
Ahmed Ally anahamasisha wanasimba wakaujaze uwanja kwa sababu wanaamini wakiujaza uwanja watakwenda kuwafanya vibaya wale De Agosto wachanganyikiwe wapagawe kabisa. Mimi na wewe ni waandishi wa habari ambao tunahudumu kama tunafanya huduma kama za hospitali vile, yani tunahudumia watu wote. Pengine una neno lolote kwa wanasimba kuanikiza nao wakafanya chochote kwa Mkapa kama ilivyokuwa kwa wenzao?
Hilo ni jambo zuri na kubwa. Ijapokuwa unajua mtu hawezi kula.
Hapo sasa, ijapokuwa kwani lazima iwepo, ijapokuwa
Basi ngoja tuitoe.
lakini
Watu hawawezi kulazimishwa kufanya kitu. Unajua tunaposema kwamba Watanzania hatupendi mpira, hilo pia linazungumzwa sana. Hatupendi mpira. Inatokana pia na mashabiki. Inawezekana wakawa na ile hamu ya kwenda uwanjani, lakini hawatendei haki ile nafasi ambayo wanaipata ya wao kuishangilia ama kuishabikia timu yao. Unajua tumekuwa na washangiliaji pale tu ambako mtu anapiga tobo, pale ambako goli limepatikana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama uwanja unakuwa umefurika au umejaa, alafu mnakuwa hamshangilii, pia inakuwa sio jambo zuri. Lakini mashabiki wa Tanzania wengi ndio wako hivyo. Achana na vile vigoma, yani unakuta sio kikundi fulani fulani, yani wao muda wote wanashangilia.
Mpaka half time wale.
Wanashangilia, yani wao muda hawaangalia hata nani kafunga, sio nani kafa, wao muda wote wanashangilia. Hawa mashabiki hawa ambao yani wameenda uwanjani kuipa support timu yao, wanatakiwa wafurahi yani, si ndio? Timu imefungwa goli moja, kuna uwezekano wa kurudisha. Je, shangilieni, wapeni morali wachezaji ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa mimi ombi langu kwa mashabiki wa Simba, unajua sasa sio Simba tu, kuna wengine wadau pia wa mpira wanaenda tu uwanjani, kuna mashabiki wapinzani pia wanaenda uwanjani kuwashangilia wapinzani.
Uliona kwenye mechi ya Yanga kuna maustaz wale.
Hivyo. Kwa hiyo yani wajitokeze tu kwa wingi. Tunaamini shabiki ni mchezaji wa 12, si ndio? Kwa hiyo uwanja unapokuwa umejaa, mbali na kuwavuruga tu wale si hawa wako serious, kuna kitu wanakitaka. Kwa hiyo lazima yani wataingiwa na hofu, yani vyovyote itakavyokuwa, haijalishi ni bora kiasi gani, lakini uwanja unapokuwa umefurika inatakiwa mjidai na uwanja wenu wa nyumbani. Kila kitu cha kwenu, mnashindwa nini? Kwa hiyo ile morale sasa ambao wataipata wachezaji wakaona kwamba da, Huu umati huu uliofika hapa alafu tusipate matokeo mazuri, inaweza ikawa mtihani kidogo kwa mashabiki zetu. Kwa hiyo inaweza ikawaongezea kitu na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi kwenda kutoa support kwa timu yao. Yeah.
Tunu, mimi nikushukuru sana, nimemaliza kuzungumza na wewe. Hii nani yako ni ya rangi gani hii? Hii uliovaa.
Hii
Hii hapo bila kuangalia. Hii hapa ya chini nguo.
si rangi ya nani ya udongo. Hiyo sasa rangi ya udongo.
Rangi gani? Sio, imeona shika. Unajua inawezekana mtu anavaa nguo hajui rangi yake, usiitazame. Hii ni rangi gani ulovaa chini?
Kuna nyeusi, alafu kuna yes hiyo ya udongo ya sijui inaitwaje. Lakini umenielewa.
Imeandikwaje? Imeandikwaje?
Hapana, hii haina maandishi.
Yaani mbona imeandikwa hapa?
Hapana, haina maandishi.
Kweli?
Haina maandishi.
Na hiyo ya juu rangi gani?
Mtandio. Hivyo hivyo rangi ya udongo.
Hajui rangi. Sasa udongo upo hapo, udongo uko huko.
We udongo hujui rangi yake?
Hujui rangi.
Rangi ya udongo. Basi taja rangi ya udongo kwa Kiingereza inaitwaje? Wewe si mzungu sana. Mimi najua rangi ya udongo.
Hii sio brown.
Ndio hiyo hiyo, sijui. Tubaki huko kote vile, lakini umenielewa.
Umemaliza mjadala.
Mimi nimeenda Kiswahili zaidi.
Sawa, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nikujuze kwamba ninazo habari njema za Robi Sportswear. Ukihitaji kiatu kikali, kwanza nikujuze, hujapendeza wewe kama hujavaa kiatu kizuri kinachoonekana, kinachong'aa, kinachowaka vizuri. Vinapatikana wapi? Kwa Robi pale Kariakoo Big Bonsheli. Ukienda pale watakuhudumia vizuri sana, wana wahudumu wazuri wakiwemo warembo na wakaka watanashati. Jichagulie wewe kwenda kuhudumiwa pale. Lakini tunadhaminiwa na Merere Sportswear. Ukihitaji vifaa vya michezo, jezi, viatu, mipira na vitu kadha wa kadha, wapo jirani ama mkabala na jengo la TTCL mtaa wa Mafia Kariakoo. Lakini ukihitaji ulinzi binafsi wa nyumba, godown na kadhalika, wafuate K4S Security. Hawanaga show mbovu, watakuhudumia, watakulinda. Lakini acha gombana mama mwenye nyumba, mwambie nipe miezi mitatu tu na kwenda kwa Josen Traders ambaye ananipa mimi vifaa vya ujenzi kwa bei rahisi na ananiruhusu niwekeze pesa kwenye akaunti yake ya Josen Traders. Acha kugombana naye. Siku hizi hatugombani na mama mwenye nyumba, tunakwenda kujenga wenyewe. Mambo ni rahisi, ni kama kumsukumiza mlevi. Nyuma ya kamera ni Bigi Albert Moses Piri Mayele Lomalisa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!